Fanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka, mazoezi yapo ya aina nyingi na unaweza kuchagua kufanya mazoezi kutegemeana na hali ya afya yako na mazingira yako siku hiyo. Uko wapi? Una mgogoro gani wa afya? Una afya njema kiasi gani? Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea kwa kasi sio chini ya dakika 30, walau utoke jasho. Unaweza kuruka kamba, unaweza kukimbia mwendo unaoona wewe mwenyewe unakufaa. Namba 5, fanya mabadiliko ya tabia ya lishe unayotumia kuhakikisha unapata lishe bora, ikiwemo matunda na mboga mboga kwa gharama nafuu kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo lako. Maana wengine watafikiri kwamba lishe bora ni ubwabwa na nyama, pilau, watasahau makande ya njugu na maharage. Mwingine atasahau ugali wa mtama na mchicha na kisamvu na majani ya kunde, atafikiri chipsi, kuku ndio lishe bora. Hapana. Kwa hiyo nawaagiza wataalamu wetu wa lishe wako halmashauri zote, kila mmoja awe na daftari lake kulingana na halmashauri ile inazalisha vyakula gani, atengeneze mfano wa menu ambayo kwa maisha ya wale watu kule, kwa vyakula vile vilivyopatikana kule, asubuhi anaweza akala nini, mchana anaweza akala nini, na jioni akala nini, na hiyo ndio ikaitwa amekula lishe bora. Namba 6, tambua afya yako, jilinde tukulinde. Wito huu unahusu makundi maalum ya watu wakiwemo wenye umri mkubwa, yani wazee, watu wenye uzito uliopitiliza, yani wanene. Kuna ule uzito umepitiliza, kitaalam tunaita body mass index imepita kiwango ilichotakiwa. Hili litaelimishwa na wataalamu wetu ili watu waweze kupima uzito wao wenyewe na kujua mimi uzito wangu uko kwenye kundi lipi. Watu wengine ni watu wenye magonjwa sugu ya muda mrefu, mfano pumu, shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na figo. Kundi hili mara nyingi huathirika zaidi na magonjwa ya kuambukiza kutokana na hali ya kinga zao kuwa haiko imara zaidi. Swala lingine la 8, tuepuke misongamano isiyo ya lazima ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri. Wizara husika ya uchukuzi itasimamia kwa kurejea mwongozo wa afya wanao, tutaenda kuwakumbusha tena ili waanze. Lakini mimi nashangaa, wewe unaona gari limejaa mpaka mlangoni, unaenda kuingia. Sasa kwa nini? Namba 9, wahi kituo cha kutolea huduma za afya mara uonapo dalili za maradhi ili watoa huduma wapate nafasi nzuri zaidi ya kukutibu. Aidha, jenga tabia ya kupima afya yako mara kwa mara, angalau mara moja kwa mwaka, hata kama huumwi. Presha haijagi tu ghafla, sukari haijagi tu ghafla. We mwaka mzima hujaumwa, huendi hata kituoni, kapime hata uzito. Si ndio tunasema uzito uliopitiliza? Wenda na daftari lako, leo kilo ngapi? Nilitakiwa ziwe ngapi? Baada ya miezi mitatu nenda tena wakupime haki yako. Hapo utaweza kufuatilia afya yako inaendeleaje. Namba 10, ni watake maafisa afya wanaotoa huduma mipakani kuendelea kuimarisha udhibiti wa magonjwa katika maeneo ya mipakani kwa mujibu wa miongozo husika.